Tumsifu Yesu Kristo. Akamkazia macho, akampenda. Basi ndugu yangu, leo tunaangalia pia, tunaendelea kuangalia jambo la msingi sana katika mwendelezo wa tafakari kupitia katekisimu yetu ya Kanisa Katoliki. Katika kipindi kilichopita tulishirikishana mambo mengi kupitia katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 4 hadi namba 5. Kwa hiyo leo tutaendelea namba 6 hadi namba 10. Lakini kabla ya kuendelea, kuna ndugu mmoja Mfransisko mdogo Mkapuchini anaitwa Brother Peter Milimo. Mnamo kati ya mwaka 2019 hadi 2020 niliwahi kukutana naye nikiwa kule Dodoma katika nyumba yetu ya malezi ya postulanti wa kwanza pale Mlali. Alisema na mimi, alizungumza na sisi, japo alikuwa anaongea na sisi kama kundi, katika kundi langu na wenzangu pale Mlali kama walelewa wa postulanti wa kwanza, lakini nikachukulia ananiambia mimi, ananiambia mimi. Kwa hiyo nitatumia neno mimi kwa maana ya kujifunza binafsi. Nilichojifunza mimi binafsi, aliniambia mimi Benjamin kwamba if you rust, you rest. Hebu rudia pamoja na mimi, if you rust, you rest. Kwa Kiswahili ambacho sio, kwa tafsiri ambayo sio rasmi sana ya Kiswahili ni kwamba kama ukipumzika unapata kutu. Unapata kutu. Sasa lengo lake kuu hapa ni nini? Lengo lake kuu la Brother Milimo kwamba if you rest you rest, maana yake kama ukipumzika unapata kutu, yani kama ukipumzika kwenye kujifunza unapata kutu. Unapata kutu. Kama ukipumzika kwenye kujifunza unapata kutu. Kwa hiyo hii ni hamasa kwangu, ni hamasa kwako kuendelea kujifunza. Tunapoendelea kushirikishana haya ya katekisimu ya Kanisa Katoliki, maana yake hatutapata kutu. Ni sana anapotuandikia Nabii Hosea kwamba wanaoangamia ni wale wanaokosa nini? Maarifa. Hosea sura 4 aya 6. Sitaki kuingia huko sana. Sasa ndugu yangu, katika huu mtiririko tunaoendelea nao wa katekisimu ya Kanisa Katoliki, bado tunaendelea kuweka msingi. Kiini chenyewe hatujaingia bado. Tupo kwenye utangulizi na msingi. Kwa mfano wale wajenzi wa nyumba wanajua vizuri. Mimi sijawahi kujenga nyumba, lakini nyewe wajenzi mnajua vizuri. Unapojenga, unapokosea kuanzia kwenye msingi, maana yake na nyumba ni vigumu sana kuwa imara. Ndio maana hata Yesu katika Injili ya Mathayo sura ya 7, kuanzia ile ya 24 mpaka 27, anazungumza kitu kizuri sana kwa habari ya ule mfano wa wajenzi wawili. Mmoja alikuwa ni mpumbavu, akajenga nyumba yake katika mchanga. Mafuriko alipokuja, pepo zilipovuma zikaipiga ile nyumba ikaanguka. Lakini yule mjanja akajenga nyumba yake, mwenye akili akajenga nyumba yake katika mwamba. Hata mafuriko alipokuja, pepo zilipovuma, nyumba yake ikabaki imara. Kwa hiyo mimi na wewe ninatamani nyumba zetu za maarifa ziwe imara, nyumba zetu za kujifunza ziwe imara, nyumba zetu za imani ziwe imara, kwa maana ya kwamba nijifunze. Huwezi ukasema kwamba nyumba yako ya imani itakuwa imara kama hakuna haujifunzi. Huwezi ukasema kwamba nyumba yako ya maisha ya Kikatoliki yatakuwa imara kama unapuuzia swala la kujifunza. Hakuna kitu kama hicho. Hakuna. Hakuna. Ndio maana hata Mwalimu Nyerere kuna siku akawa anasema habari ya maadui watatu, mmoja wapo ni ujinga. Kwa hiyo mimi na wewe hatui wajinga kwa sababu tunamshukuru Mungu ametupa mama kanisa ambaye ametupatia mafundisho mengi sana, mengi. Juzi nilikuwa nashangaa kitu kimoja sana kwenye mtaguso wa pili wa Vatikani. Mtaguso wa pili wa Vatikani. Mimi sikuwa na hicho kitabu, hizo document, hicho kitabu, lakini nikamwomba ndugu mmoja anaitwa Alphonse Buche, ni mkapuchini, ni mlezi wetu hapa, mlezi wa Apostolanto wa pili hatua ya pili.
Nikamwomba nikacheki pale, kuna vitu vya ajabu sana vishangaa katika hizo document za Vatican II, document zile 16. Nikashangaa sana. Sasa hivyo vyote siwezi kuvisikia pengine kwa nikiwa tu kwenye ibada ya misa takatifu. Kama Katoliki tunasema kweli na ni kweli kwamba ibada ya misa takatifu ni kilele cha maadhimisho yote, lakini hatuambiwi kwamba hapo ni mwisho. Hapo ni hatuambiwi kwamba ni mwisho. Kwa hiyo kujifunza ni muhimu sana. Kwa hiyo ndugu yangu, tunaendelea kuweka msingi kwa ajili ya kuendelea katika tafakari yetu hii ya katekisimu ya Kanisa Katoliki. Hicho kilichopita sasa tulizungumzia habari ya kabla ya kuwasaidia wengine kumjua Yesu Kristo, kumjua Yesu Kristo kama mwana wa Mungu. Je, mimi kwanza namwamini huyu Yesu Kristo? Naliamini hilo jina lake? Tulitoa mfano wa wana wa Skewa, walipo aibishwa. Kwa hiyo mimi na wewe isifikie wakati tuje tuaibishwe kwa sababu ya kutokujua kwetu. Hata mimi kwa sasa hivi kwa kuongea na ninyi namna hii ninamshukuru sana Mungu kwa sababu kwanza najisemesha mimi mwenyewe na inanisaidia kusoma hata katekisimu ya Kanisa Katoliki kuanzia mwanzo kwa kuendelea kwa mtiririko na nyaraka nyingine kama hizi document za mtaguso wa Vatikani II. Wa Vatikani II. Kwa hiyo leo tunaendelea namba 6, yani KKK namba 6 mpaka namba 10. Kijaribu kuangalia hapa namba 6, kuanzia hapa namba 6 anazungumzia habari ya kwamba hii katekesi imejengwa juu ya idadi fulani ya mambo ya utume wa kichungaji kwa kanisa. Na hali ya katekesi ni tangazo la Injili, mahubiri ya kimishonari kwa ajili ya kuamsha imani, ya kuamsha imani. Maanake ninapoendelea kujifunza, ninapoendelea kutoa katekesi, ninapoendelea kujipa katekesi, ni kuamsha imani. Ni kuamsha imani. Kwanza mimi mwenyewe ninayezungumza, kama sehemu fulani ninaposema uyashike yale unayoyafundisha. Manake mimi mwenyewe ninayeyazungumza na wewe ninayekuambia. Manake imani yangu inaamshwa, imani yako inaamshwa kwa kujifunza. Kwa kujifunza. Na dokumenti pia moja ya ndugu Newton alinitumia, akatoa habari ya kuwakabidhi wengine yale mafundisho, ile barua ya Mtume Paulo kwa Timotheo, ili wayaendeleze kwa wengine. Ndio maana Mama Kanisa ametupa haya mafundisho ili tuendelee kushirikishana, kutafakari kwa pamoja. Kwa hiyo ndugu yangu, ni kuombe kwa namna ya kipekee sana, usichoke kujifunza. If you rest, you rust. If you rest, you rust. Haijalishi wewe ni nani, haijalishi ushapata PhD, haijalishi wewe ni profesa, haijalishi wewe ni daktari, haijalishi wewe ni kiongozi mkubwa ama mdogo katika kanisa ama katika serikali. If you rest to study, you rust. Na jambo la msingi sana, unapohisi kuchoka katika kujifunza, ujue ndo anguko lako limeanzia hapo. Kumbuka sana hili ndugu yangu. Ukianza kuona tu unachoka kusoma kitabu, yani haujisikii kusoma kitabu, haujisikii kufuatilia mafundisho mbalimbali ya msingi, ujue umeanza kuanguka, anguko lako limeanza, kama yule aliyejenga nyumba yake katika mchanga. Katika mchanga. Kwa hiyo ndugu yangu, ninakuomba usichoke. Kaka yangu, baba yangu, mama yangu, mdogo wangu, ndugu jamaa, rafiki yangu, usichoke kujifunza. Kweli umeshasoma vitu vingi mara nyingi, lakini kumbuka maarifa yana develop. Yana develop. Kile ulichokisoma mwaka jana, mwaka huu ukikisoma tena ama ukisoma kingine, kuna ujumbe fulani utakaopata ambao sio sawa na mwaka jana. Kuna tafakari fulani utaipata. Ni kama Biblia tunao miaka mingi. Lakini ukisoma neno ni ile ile, lakini unapata ujumbe tofauti kila wakati. Kama mimi nilikuwa nasema siku moja kwamba nimesoma Biblia yote mara mbili sasa hivi. Lakini Japo naendelea kuisoma, lakini bado kuna vitu vipya naendelea kuvipata. Nikisoma na vitabu vingine vya mama kanisa, kuna vitu vipya naendelea kuvipata. Nikisoma na maandiko mengine ya watakatifu kama kina Mtakatifu Agustino, kuna vitu vingine naendelea kuvipata. Sasa nikisema nitulie tu nisijifunze, manake napata kutu, na sitaki nipate kutu. Na ninakuombea na wewe ndugu yangu, usiishie hapo ulipobaki. Usiishie hapo. Elimu haina mwisho. Tukutane katika kushirikishana kwingine, manake hii habari ya katekesi. Kumbuka sikufundishi, kumbuka sikuelimishi, kumbuka ninatafakari. Ni tafakari binafsi niliyoipata na kushirikisha wewe. Mafundisho rasmi tumeshapewa na mama kanisa, na tunajua kwamba mamlaka funzi ya kanisa magisterium ndiyo ana mamlaka ya kufundisha, na ndio maana ametupa hii katekisimu ya kanisa Katoliki tuitumie, tuitumie na dokumenti nyingine za Vatican II tutumie, na vitabu vingine ambavyo vimeshapitishwa na mababa wa kanisa vikiwa tayari na imprimatur tuvitumie, tuvitumie. Kwa hiyo nakutakia kila laheri ndugu yangu. Ninakuomba usubscribe ambao hujasubscribe. Asante kwa ambao umesha subscribe channel hii ya Hazina ya Kanisa Katoliki. Ninaomba ulike, ushare, comment kile ulichokuwa nacho cha kucomment, na tukutane basi katika sharing ijayo ya msingi wa imani yetu ya Kanisa Katoliki. Nice to meet you.